Halo,
Ndio, habari za saizi Madam Priska?
Salama kabisa Mr. Kevin, unaendeleaje?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Vipi hali yako kwa sasa?
Hali yangu naendelea vizuri.
Ndiyo,
Namshukuru Mungu kwa sasa changamoto yangu naona imeisha.
ndiyo,
Naona dawa zako ulizonipatia zinafanya kazi sana.
ndiyo.
Ndio, vipi habari za siku nyingine?
Ah, nzuri sana. Leo sukari yako umepima ilisoma ngapi?
Namshukuru Mungu leo sukari yangu nilipima inasoma 5.
Ndiyo.
Yaani nilipoenda kupima nimefurahi sana kwa matokeo niliyoyaona.
Ese jina la Mwenyezi Mungu lihimidiwe sana. Na kabla hujaanza matibabu yangu ilikuwa sukari yako inasoma ngapi?
Kabla sijaanza matibabu yako sukari yangu ilikuwa inasoma 18.5.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu imefika mpaka 5. Kwa hiyo matibabu yako yamenisaidia kwa asilimia kubwa sana.
Ndiyo.
Yaani namshukuru sana Mungu, lakini na wewe pia nakushukuru sana.
Aise, karibu sana. Na uliniambia kwamba ulikuwa na changamoto kidogo pia kwa upande wa nguvu za kiume, fungus na mwili ulikuwa ni mzito. Sasa hivi unajisikiaje?
Yaani sasa hivi najisikia mwepesi sana.
Ndiyo.
Kwa sababu naona hiyo changamoto imeniisha kabisa. Lakini kabla sijatumia dawa zako, yaani ndani ilikuwa ni mgogoro sana kwa mke wangu, visa visivyoisha.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi nashukuru sana Mungu, yaani tuko vizuri sana.
Ndiyo.
Kuhusu nguvu za kiume zimesharejea, lakini pia kwa hili swala la fangasi kwa sasa sina miwasho yoyote na fangasi zimeshaisha kabisa.
Ndiyo.
Ndio.
Aise, karibu sana.
Asante sana madam, nahisi wiki ijayo nitarejea hapo kuja kukupata zawadi kidogo, sababu umenisaidia sana katika maisha yangu.
Aise, karibu sana, karibu sana.
Asante, asante sana madam.
Haya, wewe basi uwe na wakati mwema.
Haya, kwako pia.
Haya.